Hello guys, saseni, hope mko poa. So this is my morning vlog. Nikienda clinic, ndio mimi hapo nimeamka, nika stretch kiasi, nikaamka, nikakaa chini, nikajiuliza we, ni saa ngapi saa hii manze? Nimeamka saa ngapi na nafaa niende clinic? Nimechelewa, hebu niangalie matime. Nikaangalia, nikapata ni saa 7. Wow. Nikarudisha simu, nikafikiria kwanza, then nikaomba. So unajua lazima tu ni poa kushukuru God manze, juu nimeamka na pia nimechelewa clinic. Nikamaliza, ndio mimi sasa nashuka, nataka kutandika kitanda. Najiuliza nianze wapi, ni ile nimechoka. Nikaamka sasa ndio mimi na kakinyasa kangu, ndio mimi natandika kitanda, ndio teketeke. Guys, mnaona natandika kitanda nikifikiria bado hata sijaenda shower, nataka nimalize ndio nitoke mbio mbio niende clinic. Yeah guys, mkiwatch hiyo remember mna subscribe pia mna comment. Yeah, hiyo ni poa. Tuendelee tufike 30K subscribers. Yeah, na kila kitu itakuwa fine. Thank you. So guys, ndio mimi natandika kitanda yangu. Najua kila mtu ako na difference ya kutandika, so mimi naamua kutandika blanket, kuikunja, kuidip ndani. So najua kuna watu wenye wanaprefanga wasi dip. Mimi naprefanga ni dip ndani, ndio naona like naonanga ikikaa supu hiyo. Yeah. Nikaangalia, nikachukua kitabu ya clinic. Napanga panga. Naangalia kama kitanda iko fresh barida. Kaamua sasa kuzima light. Hapo karudi tena. Kazima ka light. Then nikasema acha nichukue nguo nikaoge. Ndio mimi nachukua nguo, nataka kwenda kuoga. Nachukua nguo navaa guys. Ndio towel kangu nachukua mbio mbio, niende nijipeleke bafu nioge, ndio nikimbie clinic teke teke. Ndio mimi mbio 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 nikachukua nguo nikaenda sasa kuoga. Guys, msichekelee tumatuta twangu. Ndio mimi naoga. Nikamaliza, nika brush my teeth with my black charcoal Colgate. Napenda by the way hiyo black Colgate juu ni hainifanyangi vibaya. Kuna hizi zingine nikibrush nazo, inani affect the whole day, zina feel tu kutapika. Yeah. Hii nywele yangu ni refu, wow, why? Na mimi na brush brush nisichelewe. Hakuna hata time ya kufanya kitu ingine, ni kukimbia. Nikabomoa bomoa bidhaa tu mbele juu nilikuwa nataka kuchana chana. Najipaka kama mafuta kangu hapo mbio mbio teke teke.
Najipaka mbio mbio nisije nikachelewa na ninaenda clinic. Ina mtu akiwa ananiambia na chinchingi ama mimi ndo naona zangu guys. Hebu mtaniambia hapo kwa comment section. Nataka kujiona nakaa kama mama fulani hivi. Nywele yangu ni refu guys, maana inafika kwa mgongo. Si ndio mimi namalizia kama mafuta kangu. Najipaka vizuri kwa mapaja. Nikipanda tu, nikipanda polepole, sina haraka. Sina haraka na nimechelewa. We. Imagine guys. Nachelewa siku ya clinic ndo naamka late hours. Imagine. Ni venye tu unaendanga private. Ingekuwa ni public, daktari angekuwa hata anakutandika. Anagombanisha hadi anakupiga makofi. So after that nikavaa. Hii tumbo yangu ni kubwa. Hata sikuwa nimejiangalia mimi mwenyewe. Imagine. Nikajispray kama marashi hapo. Kama makenyu ndo yako. Nikamaliza shughuli. Nikaanza sasa kubomoa nywele. Ndo nichane at least nitoke nikiwa smart. Sasa ndio mimi nishapanda kwa gari by the way guys, hata hakuna time ya kufikiria kitu kingine ama hata ya kukula. Si ndio hao mimi na wimbi hapo kwa wimbo nikijiangalia kanywele, katumbo, nikashikashika. So guys, nikafika clinic, nikapimwa pressure, ndio hapo mimi napimwa mbio mbio, teke teke, napimwa hapo, then nikamaliza, nikaambiwa iko sawa, yeah. Nikamaliza nikaenda nikapima tena kilo, nikapimwa weight. Nikafika hapo nikaenda kuangaliwa sasa. Daktari sasa akaenda kuniangalia guys, mkiona ndio mimi hapo naangaliwa heart ya mtoi venye iko, naangaliwa, ananicheck hapo. Alikuwa anataka kusikia kwa side gani, hii alikuwa na kauchungu kengine hapo, nasikia tu nilikuwa nasikia uchungu, nakafinya finya kikaangalia pole pole tu, akachukua sijui mafuta bedhi nitanga kanakuanga kabaridi guys, kanakuanga kabaridi, ndio amepaka hapo kwa tumbo. Anafanya nini sasa? Nataka kusikiza heart guys. Nilikuwa nimejam, bidii nilikuwa nimeboeka juu nilikuwa nimeanza kusikia njaa.
Sasa nilichelewa hata time ya kukula sikuwa na, nikaamua acha niende kwanza clinic, then I will come back, then nikule baadaye. Juu niliamka by the late hours, hata hakuwa time ya kukunywa breakfast. So ikabidi nikitoka hapo niende tu nikule once. Guys, tukasikiza heart ya mtoi, tukasikiza, then tulisikiza hii part anapotea potea. Daktari anatuuliza hata simsikii. Nashtuka nashangaa rada, kwani shida ni nini? Alikuwa ananishtua shtua daktari, ananiambia mbona simsikii, mbona simsikii? Anasema iko mbali, iko mbali, iko mbali, iko mbali. Alikuwa anashinda akisema sema hivyo, anamtafuta, anatafuta, hadi nikaanza kufikiria, nikaanza kushangaa rada. Ndio time kidogo akasema amemsikia, but ni ile anakimbia kimbia, akishika hapa kanakimbia, akishika hapa kanakimbia. So guys, nilikuwa nimeshtuka by the way, hadi nikaamua kula kujiwekelea kidogo. So guys, that was my video and bye.